Ya mwenye nguvu, mtakatifu, muumbaji wa mbingu na nchi, ametulinda, ametusaidia. Hakika wapendwa, tumeona tena tukifika mwisho wa mwezi wa Januari, maana leo ndio siku ya mwisho tarehe 31st. Mambo mazuri kabisa tena ya kupendeza. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Siku zote tunapoweka posta zetu katika mitandao ya kijamii tunaweka na link. Pia unaweza tumia link hiyo kuingia ndani mwa Radio Fortune Africa na utukufu wa Bwana utakulinda kubariki sana. Radio Fortune Africa ndani ya mitandao ya kijamii, Facebook yetu page Radio Fortune Africa tunapatikana kule YouTube, kule Google, TikTok, tuko ndani kabisa. Bwana ametulinda na hata X. Mambo mazuri kabisa. Na hata pia unapotumia Mathew Ndeva pale unaiona posta yangu, unapoiona Facebook yangu, ni jambo la kupendeza sana. Asante kabisa kwa kuendelea kusimama na kituo hiki na kuwa mtu mwaminifu wa kusimama nasi siku zote. Tunasema maombi yako yanatufikia, tunasema asanteni sana wasikilizaji wetu. Na zaidi ya yote pia na wale ambao wanajitolea kwa mchango ili waone tumepata neema ya kuvuka na kufika sehemu ya pili tunaita FM. Natamani pia tupate upenyezo na kufika sehemu hiyo, na jina la Baba litukuzwe na liinuliwe milele. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Itumie till namba hiyo kwa sababu gani? Ya kusimama na kituo hiki, na itakuwa ni baraka sana. Neno lake Mungu, neno la matumaini. Asubuhi njema kabisa. Zaburi ya 24. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito na juu ya maji alithibitisha. Nani atakaye panda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakaye simama katika patakatifu pake? Ni mtu aliye na moyo safi. Mstari wa 4, ni mtu aliye na moyo safi na aliye na mikono pia safi, asiye inua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Bwana alibariki neno lake. Nasema hivi, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Nchi na vyote viliomo duniani ni mali ya Bwana. Ikiwa Mungu amekupa leo, unavyo, jua kesho atampa mwingine pia, maana vitu hivi vyote vi mikononi mwake. Ikiwa leo hujafanikiwa, jua kesho mafanikio yako yapo. Bwana atakupa mafanikio yako. Nchi na vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana, mali yake Jehova. Kumaanisha Mungu hajetuacha. Siku yetu itakapofika atatupa vyetu, atatupa mali yetu. Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Na kila mtu aliye duniani, kila wanyama walio duniani ni mali ya Bwana. Bwana atatupa mali yetu, atatupa wanyama wetu, tutafuga wanyama, tutaishi dunia hii, maana Mungu amependa tuwe hapa. Nasema Mungu akupe kibali na nguvu za ajabu ukaapo duniani, maana ameweka misingi yake ya bahari juu ya bahari. Naomba Bwana akuwekee msingi wako wa ndoa uwe thabiti. Bwana aweke msingi wako kazini uwe thabiti. Bwana akuwekee msingi katika biashara yako uwe thabiti. Na tunapomaliza na kumaliza mwezi huu, naomba Bwana akufanikishe, Bwana akuinue, Bwana akutende mema, Bwana akuzingire. Vitu utakavyoviguza vibarikiwe, mwanga wako wake, mwezi tunaoanza uwe wa baraka tena wa kuinuliwa. Bwana akupiganie, akupe uzima na uhai, akutetee safari zako zote utakaposafiri, safiri na Jehova. Bwana akuweke katika msingi thabiti utakaosimama, jinsi alivyoweka dunia katika msingi juu ya bahari, nasema juu ya maji, na akathibitisha. Ni nani atakaye panda katika mlima wa Bwana? Hilo ndilo swali analouliza tena. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Naomba Mungu akupe uwezo na nguvu wa kupanda juu ya mlima, tena mlima wake. Upate kibali cha kusimama juu ya mlima wa Jehova, upate nguvu siku zote. Kaa kileleni ukinena makubwa vile Bwana amekutendea mema na kukalisha juu ya mlima. Na hivi ndivyo anasema, jambo la kwanza, ni nani atakaye panda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakaye simama patakatifu pake? Jambo la kwanza ni mtu aliye na mkono safi. Bwana ifanye mikono yako kuwa misafi siku zote, ili lolote utakaloliguza libarikiwe, lolote utakaloliguza likafanikiwe. Bwana akayafanya mikono yako kuwa misafi tena ya kupendeza. Jambo la pili ni mtu aliye na moyo mweupe. Bwana akupe moyo mweupe tena moyo wa kunyenyekea.
Na kutukuza jina la Mungu siku zote. Moyo wako usiwe kuwe moyo wa kijicho, usiwe kuwe mtu wa kuchimba chimba watu, usiwe mtu wa kuchochea watu, usiwe mtu wa kutaka watu waanguke, usiwe mtu ambaye unataka uone downfall ya watu. Hapana, simama na wenzako kuona janzi na kazi na huduma unasonga siku zote. Kweli Bwana amekuinua na kukupa at least kitu, tumia kitu kile kwa sababu ya kufanya huduma usonge, huduma usimame. Wachana na kuwa na moyo usiokuwa mweupe, moyo safi. Bwana anapendezwa na watu wenye moyo safi, watu ambao mioyo zao si mioyo zinazokuwa na chuki, mioyo za kudunga dunga wenzao, mioyo za kuona wao ndio wao, kiburi. Hapana. Bwana akupe moyo safi, maana watu watakaopanda mlima wa Bwana ni watu wenye mikono safi na moyo mweupe, ndiye watakayepata nafasi ya kupanda katika mlima wa Bwana. Asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, tena si mtu wa ubatili, atapata nafasi. Na jambo la mwisho na la nne, wala hakuapa kwa hila. Naomba Mungu akusaidie katika viapo vyako vyote wapapo hapa, usiape kwa hila. Asante na karibu kwa neno lake Jehova. Hii ni Radio Fortune Africa, inakuwa kwa kasi sana duniani. Jina langu Mathew Ndeva, kipindi ni Kisima cha Matumaini. Asante. Endelea kusimama na kituo hiki ili tupate neema ya kuvuka na kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. 45 61 46 8 ndiyo tin namba yetu. Asante na karibu. Karibu na tutaonana tena. Bye bye.